Ismailia katika nchi ya Misri ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweka pre-season kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Uwezo wa Aubin Kramo umezidi kumstua kocha Fadlu Davids ambaye amejiunga na Simba Sports Club hivi karibuni. Ukumbuke ya kwamba Aubin Kramo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na Simba Sports msimu wa mwaka 2023 2024, lakini hakuwa katika msimu bora sana pale ambapo alipata majeraha yakamweka nje kwa muda mrefu, karibia msimu mzima hakuweza kucheza katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Sasa pre-season ya Egypt, kocha Fadlu Davids imeonyesha ya kwamba ameanza kushtushwa na kile ambacho ameanza kukiona katika mazoezi ya awali ambayo Aubin Kramo ameanza kuyaonyesha katika mji wa Ismailia. Bwana Aubin Kramo amemstua kocha Fadlu Davids.
Nadhani uwezo wa Aubin Kramo ulidhihirika toka awali anavyojiunga na Simba.
Ndio.
Sema tu majeraha alikuwa amemsumbua. Na bahati nzuri Simba wameweza kumvumilia mpaka sasa hivi, wamempa nafasi nyingine ya kuonyesha kiwango chake, na yeye mwenyewe kama msimu ulioisha ilivyofika katikati akasema kwamba msimu ujao nitawafurahisha wana Simba.
Ataendelea kuwepo Simba.
Ataendelea kuwafurahisha. Ukicheki sasa hivi namba yake pale yupo kama mtu Mukwala, kwa hiyo lazima mtu ajitahidi. Anaweza pia kucheza left winger. Umeona? Kuna mtu kama Aua, umeona? Kwa hiyo lazima mtu ajitahidi kwa sababu anajua kabisa kuna competition kubwa. Nadhani leo saa 3 walikuwa wanaendelea na session yao ya asubuhi ya mazoezi.
Ya mazoezi.
Sasa akamshangaa huyu mchezaji, ni kweli hajacheza kwa kipindi kirefu, mbona uwezo wake umekuwa
Lakini ukumbuke pia kwamba majeraha ndiyo yalisababisha kumweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Lakini pia Simba walimsajili kutoka ASEC Mimosas akiwa kama MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa msimu ule. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini majeraha ndiyo alimweka nje, yalimtesa, hayakumpa nafasi.
Ndio na kitu ambacho
Lakini wakumbuke ya kwamba alikuwa ni MVP katika ligi ya Ivory Coast.
naam.
Kwa hiyo hili jambo sio la kushangaza, sio mchezaji wa kubahatisha.
Sio mchezaji wa kubali.
Kwa hiyo hata anavyoshangaa Davids, kocha wa Simba, unaweza ukaona ya kwamba labda pengine zile taarifa ya kwamba huu ni mchezaji wa Simba lakini msimu mzima hakufanikiwa kucheza.
Kuna clip moja inasambaa hivi, amepigiwa pasi hivi moja hivi, umeona?
Sasa anashangaza hiyo.
Yaani ametuliza hivi afu anamaliza vizuri kabisa kwenye finishing yake. Ipo clip ambayo inatembea hapo kama unavyoweza kuiona, nitakuwekea clip ya Aubin Kramo kwenye session yake ya asubuhi. Ameweza kupewa pasi na OKJ hapa kama namuona. Anaikamata, anatupia ndani, anatia gambani.
Anaweka tia gambani nini? Yaani mchezaji ambaye ukimwangalia, unajua Aubin
Yaani mpaka kocha anafurahi, yani mpaka anaenjoy yani kumuona mchezaji kama yule. Afu ukimwangalia pia naye Mukwala yupo kwenye vizuri. Sema Mukwala mpaka ile umtengenezee, ukimweka hivi anaweza kukota mwenyewe mpira, ndio hivyo. Yaani kwa kuna wachezaji ambao aina tofauti tofauti ndani ya Simba na uwezo tofauti tofauti. Yeye game approaching yake na timu ambayo anaenda kuchezea ndio kocha ambayo itabidi amwanzishe nani.
Kwanza Aubin ukimwangalia ile mwili wake, ukimwangalia, yani unajua kuna macho ambayo ukimwangalia mchezaji unasema huyu kweli mchezaji wa mpira. Aubin ukimwangalia ile appearance yake, ukimwangalia physical, yani vitu vingi unaona kweli huyu ni mchezaji wa mpira. Lakini ukumbuke ya kwamba kabla dirisha la usajili halijafunguliwa, kulikuwa na tetesi zilikuwa zinaeleza ya kwamba pengine Aubin Kramo atakuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club kwa sababu ya majeraha ambayo amemweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo uongozi wa Simba ikaelezwa ya kwamba kwa taarifa ambao walipewa na benchi la ufundi ambao lilikuwepo ya kwamba hawana imani tena naye kumtumia katika msimu ujao. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwastua wengi hapa katikati ni Aubin Kramo alifuta utambulisho ya kwamba yeye ni mchezaji wa Simba. Alienda akabadilisha akafuta, lakini hakuweka ya kwamba ni hakuweka klabu nyingine yoyote. Yani alitoa tu kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwastua hasa hasa mashabiki wa Simba na kuonyesha ya kwamba pengine itakuwa ndio mwisho wa Aubin Kramo ndani ya Simba.
Ndio.
Yani anaondoka ndani ya Simba. Lakini safari ya kuelekea Ismailia ni moja kati ya surprise ambayo wengi wameshangaa, inakuwaje? Huyu kafuta huku, mengi yamezungumzwa, lakini leo kwenye safari ya Ismailia yupo.
Ametokea kwa sababu ukiangalia wachezaji wa kigeni wamezidi, lakini mpaka mtu kapanda ndege na maana tayari wana matumizi naye. Si umenielewa?
Wana matumizi naye
Ya, wana matumizi naye. Kuna wachezaji wengine baadhi ambao wanahitajika kuachwa.
ndani ya Simba.
Tumesikia tetesi tetesi kama kuna kama mtu kama akina Jobe na mchezaji mwingine wa kigeni, ili mradi watimie wale 12 ya tayari ameshaondoka kwa sababu
Jobe, Sadio Kanute tayari ameshaachwa, lakini pia kuna habari zilikuwa zinasema ya kwamba hata huyu Kramo, ilikuwa inasema kwamba Kramo unajua kwamba ni left wing, lakini pia anaweza kucheza kama forward, au sio?
Striker.
Striker. Okay, sasa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba Aubin Kramo pamoja na Wilson Onana ni wachezaji ambao kama wametegwa ndani ya Simba. Yaani wametegwa kivipi?
Onana umemuona kwenda kusafiri?
Onana hajaonekana na Onana mpaka sasa hivi hajulikani yuko Dar es Salaam au yuko Cameroon.
Naam.
Hajulikani yuko wapi. Sasa kuna taarifa ilikuwa inasema kwamba hawa wachezaji wawili wametegwa. Na wametegwa kivipi?
Naam.
Simba wana taarifa ambayo inaelezwa ya kwamba wanamfukuzia mmoja kati ya mchezaji hatari kwelikweli kutokea AS Vita, nazungumzia Elie Mpanzu.
Naam, Elie Mpanzu.
Sasa moja kati ya taarifa ambazo nilizipata, moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa ya kwamba Simba wamewatega hawa wachezaji, wanasikilizia dili kama likitiki kati ya Simba na AS Vita kuuziana Elie Mpanzu, basi Wilson Onana pamoja na Aubin Kramo watakuwa ndo bye bye ndani ya Simba.
Wana Simba wanamsubiri sana kwa hamu. Na nadhani kuna
Yaani watakuwa ndo bye bye. Lakini taarifa zingine zinasema ya kwamba mpaka sasa hivi dili la Elie Mpanzu linasuasua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ya Wilson Onana pamoja na Aubin Kramo kuendelea tena na Simba kwa msimu mwingine, kutokana ya kwamba yule mchezaji ambaye Simba wanamtaka dili kuonyesha kwamba AS Vita kama wana kazi. Inaweza mchezaji mwenyewe anataka kuja kucheza Simba, lakini AS Vita wanadai ya kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja na hawawezi kumuuza Elie Mpanzu kwa klabu ya Simba Sports Club.
Naam.
Kwa hiyo hizo taarifa kama ukisikia kuanzia sasa hivi Elie Mpanzu ni mali ya Simba, basi habari za Aubin Kramo pamoja na Wilson Onana zinaweza zikawa zikaishia hapa.
Zinaweza zikaishia tamati yule.
Lakini kutokana na hichi ambacho Aubin Kramo ameanza kukionyesha pale Ismailia Misri, basi kuna uwezekano mkubwa Onana akaondoka, Aubin Kramo pamoja na Elie Mpanzu wakaendelea kusalia ndani ya Simba.
Ni kweli hizo taarifa, lakini ukiangalia yule winga Mpanzu, watu wengi sana walimfuata hadi kwenye peji ya mwekezaji Mo Dewji wakimwambia kwamba atuondolee hao mabishuo bwana, tunataka watu wa kazi, tunataka tuone Simba lenye furaha, sio akiingia huyu tunaanza kushika vichwa.
Watu wa kazi.
Kwa hiyo ni bora akiwatoa wawili, wanakwambia angebakia Mpanzu. Kama tukiangalia hapa comment ya JK Wagoba huko, anakuambia kwamba sisi tunachotaka ni timu ambayo inataka yenyewe inajituma, yani hata bila kuambiwa yeye mwenyewe inajituma, na kila mtu anamhamasisha mchezaji mwenzake. Umeona? Lakini kuna mwingine hapa anajiita SK nini nini, jina lake kidogo fupi, unajua tena vijana, neno lake fupi, wanakuambia kabisa kwamba Mo Dewji hawezi kushindwa kumchukua huyo mchezaji, labda mawakala au upande wa pili huko, maana tunajua kwa Wakongo hawakai kuweka vikwazo. Umeona?
Kwa upande wangu comment huyu anaitwa Emmanuel Kagusha kutoka Kinshasa, Congo. Yeye kwa upande wake anakuambia kwamba Aubin Kramo ni mchezaji bora, nadhani Simba wampe nafasi nyingine kwa msimu ujao. Lakini nikisoma comment nyingine, huyu anaitwa Anet Simba. Yeye kwa upande wake anakuambia kwamba msimu huu Tajiri Mohamed Dewji amefanya usajili kweli na sio maneno kama misimu yote. Hizo comment mbili za mashabiki wa Simba.
Mashabiki wanahamu sana kuona kikosi kinafanyika mabadiliko. Wengine wanatamani kumuona Kramo kwa sababu hawajamuona tu, wameishia kumsajili kwa maneno, lakini uwezo wake bado hawajajua utambuzi wake uwanjani, wanafanyeje. Yaani ni habari tu wamesikia.
Kuna comment moja hapa. Huyu jamaa anaitwa Ali Mtampi.
Naam.
Yeye kwa upande wake anakuambia hivi. Yeye anasema kwamba mimi naifahamu vizuri AS Vita haiwezi kutoa mchezaji huyo kwa Simba Sports, lakini ingekuwa Young Africans ingekuwa dili hilo limeshaisha mapema sana.
Nadhani mpaka comment ya Ali amesema hivyo kutokana na Yanga. Wakitaka mchezaji wote wa Kikongo yao wanamtaka, wana connection hiyo nzuri sana na mawakala kule wazuri sana, ndio maana inakuwa rahisi sana kumchukua.
Kutoka AS Vita sasa wale. Kwa hiyo anakuambia kwamba ingekuwa ni Yanga wanamtaka mchezaji kutoka AS Vita basi ingekuwa ni chap sana, lakini kwa sababu ni Simba, ukumbuke kwamba AS Vita na Simba wakurudia historia karibuni, nakumbuka misimu kama miwili hivi Simba ilikuwa ikifelisha AS Vita kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama kuna kashonde shonde ambacho kako ndani hivi, kwa hiyo AS Vita kumuuzia mchezaji Simba naona kama anaenda kumpa silaha nyingine ya kumwangamiza.
Nadhani uliona ile mechi ile ya TP Mazembe ile ya kufuzu nusu finali ya CAF,
Lakini ukumbuke ya kwamba ingekuwa ni TP Mazembe na Simba ingekuwa ni simple kwa sababu
ilikuwa ni Simba. Kwa hiyo wana bifu fulani hivi, kwa wanaona ni muuziaje huyu.
kwa hiyo kwa Kongo, klabu za Kongo inaonekana kama TP Mazembe na Simba kuna ushikaji, Yanga na AS Vita kuna ushikaji. Kwa hiyo huku shida, na ndio maana utaona hata Simba walimuuzia TP Mazembe mchezaji kama Mbwana Samatta.
Lakini mshikaji zaidi si ndio nani mtani?
Lakini pia TP Mazembe wakawapa Simba mchezaji kama unakumbuka Baleke, lakini bila kumsahau alikuwa anaitwa jamaa alikuwa akiitwa Deo nani yule Deo Kanda, walikuwa wanamkumbuka.
Naam.
TP Mazembe waliweza kumpa Simba na ilikuwa ni dili ambayo ilikuwa ni kirahisi tu yani, lakini ndugu yangu AS Vita wanataka Young Africans.
Si vita. Wanataka ngapi ni
Bwana, hizo ni habari ambazo tumekuletea asubuhi hii baada ya Aubin Kramo kuonekana katika mazoezi, na taarifa zinaelezwa kwamba kocha Fadlu Davids inaonyesha kwamba kushangazwa na uwezo ambao ameanza kuona wa awali wa kwanza kabisa wa Aubin Kramo.
Waobi.
Kwa hiyo taarifa hiyo ni kutoka Ismailia. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako kama ambavyo unaona na tutaipitia.
Kama unavyoona tutaisoma comment yako hapa hapa. Naam.
Lakini kubwa.